Ni tu mwa taarifa ambazo tumezipatia kipaumbele. Pale pembeni nitakuwa na msaidizi wangu kwa lugha ishara, jina lake Catherine Maloi, nami jina langu ni Ruga Ival. Hujambo na karibu. Mvua kubwa inaendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini imesababisha madhara makubwa kwa jamii kutokana na mafuriko na maporomoko ya ardhi. Katika kaunti ya Murang'a, familia kadhaa zimebaki bila makao huku sehemu mbalimbali za barabara ya Mau Mau zikikatika. Sasa wakazi wanaishi katika maeneo yaliyo katika hatari wanahimizwa kuhamia katika maeneo salama. Mwanahabari wetu Robert Gakure na taarifa kamili.
Mvua kubwa inayoendelea kunyesha imewaacha watu wengi bila makazi kufuatia mafuriko na maporomoko ya ardhi. Katika kaunti ya Isiolo, watu wawili wameripotiwa kufariki dunia kutokana na mvua kubwa inayoshuhudiwa eneo hilo.
Hapa kuna wamama wamebomolewa, mavibanda zetu zimeenda, maunga zimeenda, wengine wako na maduka pale ma wholesales.
Wakazi wakihimizwa kuhamia maeneo mbalimbali.
Tutashirikiana na wafadhili wengine kama National Government, County Commissioner, Red Cross, Development Partner, County. Tutakaa chini tuone vile tutasaidia wale wameathirika.
Katika kijiji cha Kagina, Kibutha, eneo bunge la Kangema, familia moja inakabiliana na athari za maporomoko ya ardhi yaliyosababisha uharibifu mkubwa.
Kuna vitu zingine zilikuwa huko ndani kama vitanda, yaani kila kitu ya nyumba imelaliwa huko.
Wameelezea jinsi ardhi ilivyoangukia nyumba yao, wakisema wanahofia maporomoko mengine katika sehemu zilizobaki za shamba lao, hali ambayo imewasababisha kuhama na kutafuta makazi kwa majirani.
Tunakaa na hofu sana kwa sababu hii mvua ni ya Mungu na inaonekana itaendelea kunyesha.
Serikali na watu wa area hii na watu wote ambao ni marafiki wao, tusimame na wao tuwarudishie tumaini tena.
Athari za mvua zimeathiri miundombinu muhimu, ambapo barabara ya Kanyenyaini Tutho haipitiki kutokana na maporomoko makubwa ya ardhi katika eneo la Kigumo, hali hii ikiacha hatari kubwa kwa watumizi wa barabara.
Tulikuwa tumesikia ili magurudumu the whole night.
Viongozi wa serikali wamewashauri wanaoishi katika maeneo yanayoweza kuathiriwa na mafuriko na maporomoko kuhamia maeneo salama kama tahadhari, huku familia zilizoathirika zikipokea msaada wa chakula na bidhaa za msingi kutoka kwa afisi ya mbunge wa eneo hilo.
Watu wakuwe wanahamia mahali wenye watakaa kama hawana shida, ndio at least wazuie mafuniko.
Ametutuma tuwaletee chakula kama first aid, tukigojea msaada mwingine.
Robert Gakure, TV47.